Kukasirika kwa sababu yeye ni mapenzi yake, ni moyo wake ambao ndio unamsukuma. Kwa hiyo kuipenda timu au kutarajia matokeo chanya, yani sio kosa lake, ni kosa ambalo limejengwa baada ya yeye kuaminishwa kwamba hii timu ina uwezo na yeye kweli akawa ina uwezo. Kwa hiyo anakwenda na matarajio uwanjani. Kwa hiyo anapokutana na matokeo ambayo ni tofauti, kutoa lile dukuduku lake huwa ni lazima aseme maneno. Cha msingi tu asivunje sheria, aseme tu maneno yale kama ni kuzomea au kufanya nini, ambayo katika mpira ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo ukiangalia kilichotokea ni matarajio ya wapenzi na washabiki ndio yaliyopelekea sasa wakaona wasisubiri sana, kwa sababu inawezekana wakachelewa. Kwa hiyo kama mabadiliko wafanye mapema, ili kwa sababu hata muda wa dirisha la usajili linaweza kuwepo na likatumika vizuri. Kwa hiyo kikubwa alichokiona ni hicho.
Pengine labda cha kuambia Geita Gold kwa kipindi hiki ambacho wamepanda, lakini wanasuasua bado wako chini, tofauti na wenzao Mbeya Kwanza, ambayo Mbeya ilikuwa inaonekana ni timu ya kawaida.
Lakini Geita, moja kati ya vitu ambavyo wamekutana navyo, unajua hata ratiba yao of course ndio siku zote unajua kila kitu kina faida na hasara. Sometimes unajua ukikutana na timu zile ambazo ni giant asubuhi huwa ni vizuri kujifunza. Ingawa watu wengine huwa wanasema hapana, ni vyema kukutana nazo jioni. Ukikutana nazo jioni na zenyewe pia huwa zinakuwa zina njaa. Lakini Geita ukiangalia ratiba yake ni moja kati ya vitu ambavyo kwa sababu katika raundi ya mechi hizi za kwanza wamecheza ni mechi ambazo na watakuwa na mechi ambazo, kwa sababu unakumbuka Azam watakuwa na ratiba ya Yanga, watakuwa na ratiba ya Simba, wana ratiba ya Namungo. Kwa hiyo ukiangalia ratiba hiyo unaweza ukaona kwamba kama wangeitumia effectively, wataitumia effectively, yani waitumie kuweza kujifunza. Maana yake ni kwamba ukijirekebisha unapocheza na Yanga, ukijirekebisha unapocheza na Simba, ukijirekebisha unapocheza na Azam, ni rahisi zaidi mafunzo hayo ukaenda kuyatumia unapokuwa unacheza na timu nyingine. Ingawa wengine wanasema hapana, bora ungeanza spina na timu nyingine na timu nyingine, lakini wanatakiwa wachukue hii ratiba in a positive way, kwa maana wajifunze kutokana na kucheza na hawa giant, ili by the time wanakuja kukutana na timu nyingine wawe tayari wana kitu cha ziada ambacho watakuwa wamekiongeza. Kwa hiyo kikubwa ni kutumia muda sahihi, na kwa sababu bahati nzuri bado muda upo, raundi ndio kwanza, raundi ya 5, bado kuna raundi 10 kadi kumaliza mzunguko wa kwanza. Kwa hiyo bado nafasi ipo na kipindi cha dirisha dogo kipo. Kwa hiyo ni muda ambao wanaweza kuutumia vizuri kwa ajili ya kufanya marekebisho na kuweza kupata matokeo hasa katika mechi za nyumbani.
Okay, tukiangalia hivi vilabu vikubwa vikongwe, tukianza kuizungumzia Simba, inaonekana baada ya kupoteza mchezo na Jwaneng Galaxy wakamuondoa kocha, wakaondoa na kocha wa viungo, baadhi ya viongozi pale wakaondoa kwenye benchi la ufundi. Tunaona kwamba Simba amepata matokeo ya sare, amepata matokeo ya ushindi, lakini mashabiki wapenzi wa soka hawaridhishwi na mwenendo wa Simba. Pengine labda ujio wa kocha huyu Pablo utapelekea kufanya vizuri kwa Simba.
Of course, kwanza matarajio ya wapenzi. Unajua wapenzi siku zote, wapenzi na washabiki huwa, na especially kama msimu uliopita Simba iliperform. Sio tu kuperform, yani ilikuwa inapata matokeo lakini pia inaperform uwanjani. Kuna kupata matokeo na kuperform. Anaweza kupata matokeo lakini hajacheza. Lakini walikuwa wanapata matokeo huku wanaongoza kumiliki mpira, wakiwa wanaongoza kutengeneza chansi, wakiwa wanaongoza karibuni vitu vyote. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo viliwafanya wapenzi kuwa very comfortable. Kwa hiyo matamanio ya soka la msimu uliopita ndio yamepelekea washabiki wa Simba kutamani pia kuiona timu ile, simu yao inacheza kama ilivyokuwa inacheza msimu uliopita. Sasa kumbuka wachezaji ambao walikuwa wanategemewa kama hao kina Clatous Chota Chama na Miquissone hawapo, ambao ndio walikuwa na mchango mkubwa katika eneo mawili ambao ndio msingi wa uchezaji wa mpira wa Simba. Eneo la umiliki wa mpira katikati ya uwanja ni msingi wa aina ya mpira ambao Simba huwa wanacheza. Wachezaji hao ndio walikuwa wana initiate kwenye eneo la umiliki wa mpira, lakini pia hata kwenye speed ya mashambulizi pale ambapo anapokuwa anatoka katikati ya uwanja kwenye transition period, kutoka katikati ya uwanja kuvuka nusu, anapokuja swala la kuaccelerate kwa maana ya kulazimisha mpira kupeleka mbele au kuwalazimisha walinzi kufanya makosa, mtu kama Miquissone ndio sababu alikuwa anaongoza, ndio mchezaji pekee ambaye alikuwa anaongoza msimu uliopita kufanyiwa faulo nyingi kuliko wachezaji wengine wote. Sasa wachezaji hawa hawapo. Sasa mbaya zaidi ni kwamba washabiki wao wanataka kuona mpira unachezwa ule ule, wakati sio kazi rahisi. Wanapoondoka wachezaji ambao walikuwa ni kiini cha mfumo, maana ni kwamba lazima mfumo ubadilike. Ndio sababu unaona mwalimu several times amekuwa Gomes amekuwa akiwapanga labda Dilunga anampanga uende kama winga upande wa kulia, ndio Amekuwa na mpango upande wa kulia, lakini pia amekuwa anatumia Miquissone upande wa kushoto, anatumia Calvin Mawinga, kitu ambacho approach ambayo bado haijaonekana kufanya kazi, lakini kwenye safu ya kiungo wanafikiri labda Kanuti labda anaweza akatwishwa ule mzigo ambao alikuwa nao Clatous Chota Chama, kitu ambacho sio sawa sawa. Kwa hiyo lazima tu waelewe kwanza washabiki kwamba as far as wachezaji wale wameondoka, lazima hata mfumo wa aina ya uchezaji wa mpira utabadilika. Hawezi kuwa wakati ule kwa anacheza kwa mfano 4-3-3. Kuna wakati alikuwa anacheza labda na double pivot, meaning two holding midfielder anacheza wawili, lakini juu anacheza Clatous Chota Chama peke yake kwa sababu anakuwa yuko free kwa ajili ya kuchezea mpira. Lakini kwa sasa na mwenye jukumu hilo hayupo, mwenye jukumu hilo, yani mwenye aina ya kucheza mpira kama Chama hayupo. Kwa hiyo lazima aina ya mpira pia ibadilike. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo vinapelekea kwa kiasi fulani washabiki kuonekana kutokuridhishwa, kwa sababu hata timu inapata matokeo lakini bado kiwango cha umiliki wa mpira au chance ku create au jinsi ambavyo wanavyoanzisha mashambulizi bado wameonekana kutokuridhika. Kwa hiyo sio kazi rahisi, inachukua muda ili kutengeneza, lakini kwa sababu ni timu kubwa, siku zote makocha huwa wanatakiwa kujikita kwenye matokeo. Ni rahisi zaidi kutengeneza mfumo wakati timu inapata matokeo chanya, lakini timu kama haipati matokeo chanya, sio kazi rahisi kutengeneza mfumo, kwa sababu washabiki hawawezi kuridhika pale ambapo timu haiperform, lakini pia na haipati matokeo chanya. Kwa hiyo ndio changamoto ambayo kocha anayo, ingawa pia sio kitu ambacho washabiki wanatakiwa wategemee wakione labda kocha afike pap aanze tu Pablo aanze kuimplementing mfumo wake, haiwezekani. Kocha anapoingia katikati ya msimu kama hivi huwa lazima anaendeleza kile kile walichokitanguliza watangulizi wake. Hata program ya mazoezi hawezi kuingia na program mpya ya mazoezi, kwa sababu even program ya mazoezi huwa ina athari kwenye performance ya mchezaji. Kama mimi kwa mfano nilikuwa kocha, leo hii program zangu za mazoezi ilikuwa kila siku asubuhi labda saa 2 asubuhi kamili ndo tunaanza, labda tuna labda small sided game labda dakika 20, baada ya hapo tunapiga labda set pieces, baada ya hapo tunacheza labda speed. Program zangu zilikuwa hivyo labda kwa masaa 3. Ukifika wewe ukabadilisha program ukasema hapana, mimi tutakuwa tunaanza saa 12 na sisi nitaanza na nani, tutakuwa tunafanya kwanza intensity kidogo, yani hiyo tu yenyewe itabadilisha performance ya wachezaji. Kwa hiyo kocha yote akienda kwenye timu ni lazima aendeleze program ile ile, kwa sababu ukibadilisha program huwa lazima kuna madhara. Madhara yanaweza kuwa positive au negative, lakini uwezekano wa kuwa negative huwa ni mkubwa. Kwa hiyo lazima aendeleze kile kile alichokuwa wanakifanya wenzake. Wakati anaendelea ndio na yeye sasa anaanza kuimplement kile ambacho yeye sasa amekuja nacho kutoka Spain. Kwa hiyo kwa matarajio labda ya kuona labda mabadiliko sio sasa hivi. Inawezekana hata labda kuanzia kwenye mzunguko wa pili huko ndio tunaweza kuanza kuona vitu specifically ambavyo Pablo amekuja navyo na ameanza kuviimplement.
Watu wavumilie.
Kwa hiyo watu wanatakiwa, yani watu waelewe hivyo, yani watu waelewe hivyo. As far as team itakuwa inapata matokeo wala hakuwezi kuwa na shida, lakini kama timu haitakuwa inapata matokeo hapo kocha itabidi sasa lazima a dig down, kwa sababu miongoni mwa majukumu ambayo anakuwa nayo ni kuhakikisha kwamba timu inapata matokeo, na hiyo wala haitakiwi kuandikwa. As far as unaifundisha timu ambayo inatambulia kwamba ni timu kubwa, matokeo ni kitu ambacho hakitakiwi kuandikwa, ni lazima.
Mechi 5 pointi 15 Young Africans. Kuna kitu wamekuja nacho msimu huu cha tofauti na misimu iliyopita.
Of course kwa Yanga ya msimu huu hapana shaka kuna vitu kikubwa ambacho Mwalimu Nabi ameonekana kuwa na mafanikio kwenye kuwatengeneza wachezaji na kuendana na falsafa ambayo yeye ni muumini wa falsafa hiyo. Kwenye eneo la umiliki wa mpira, composure aliyokuwa nayo, unaona kina Kibwana mpira jinsi ambavyo wanavyochezea mpira, composure aliyokuwa nayo sasa hivi kina Dickson Job kwenye kuanzisha mashambulizi nyuma, kwenye safu ya kiungo, uwepo wa kina yani Kibangala ni miongoni mwa vitu ambavyo vimekuwa na mchango mkubwa sana kwenye timu na hasa kwenye eneo kwanza la umiliki wa mpira, kwa sababu viungo ambao walionao sasa hivi na efficiency ambayo imeonekana kuongezeka, yani upotezaji wa pasi kwenye kutoa mashambulizi nyuma. Kuna wakati walikuwa wakitoa mashambulizi nyuma yalikuwa maeneo ya katikati, zile pasi mpenyezo nyingi zilikuwa zinakuwa intercepted, lakini kwa sasa hivi imeonekana accuracy rate imeongezeka kutokana na program ambazo kocha amekuwa akizifanya. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo vimewasaidia kuweza kuimprove efficiency, na ndio sababu wamekuwa wanatengeneza nafasi, lakini pia uwepo wa kina Juma Shabani ambao of course ni wing back, kwa sababu muda wote yupo katikati ya uwanja kwenda mbele na ni attacking minded, sio fullback, wing back, attacking minded, mtu ambaye muda wote anafikiria kwenda mbele. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo vimekuwa na mchango mkubwa, na mwalimu amefanikiwa kutengeneza muunganiko katikati ambao ndio Kiini cha msingi wa timu kumiliki mpira kwenye kupeleka mashambulizi, na hata pale ambapo timu inapokuwa inanyang'anya mpira, ni mara chache sana inanyang'anya mpira afu inapoteza. Mara nyingi umeona ikinyang'anya mpira angalau wanafika, hata kama ni kupoteza, wanapoteza kwenye eneo la labda 18 yard ya timu pinzani, kitu ambacho huwa kinakuwa hakina madhara sana, tofauti na unavyonyang'anya mpira kwenye hafu yako alafu na wewe unapoteza hapo hapo. Unapokuta na wachezaji ambao ni wajanja, wana maarifa, huwa inakuwa ni rahisi sana kufika golini kwako.
Okay, kuelekea sasa mtanange huu wa watani wa jadi, ikiwa situation hiyo ilishai kukukuta kipindi cha nyuma hiko, unaozungumziaje mchezo huu Disemba 11?
Of course siku zote mechi tena kama sasa hivi unajua matukio ya nje ya uwanja huwa yanachagiza sana ushindani. Sasa matukio yaliyopo nje ya uwanja na yenyewe na confidence sasa hivi walionayo, kwa sababu kwa misimu takriban minne mitano ulikuwa ukienda uwanja wa Benjamin Mkapa katika mechi zote za Simba na Yanga, Simba ili washabiki zaidi ya 60% walikuwa wanaonekana, yani washabiki wa Simba ndio walikuwa wengi kwa sababu ya confidence walionayo na team performance. Lakini msimu huu upo uwezekano ule uwanja ukagawanyika 50 kwa 50, au hata inawezekana hata Yanga wakazidi kutokana na confidence ambayo wanaweza kuwa nayo kutokana na performance ya timu na uhakika ambao waliokuwa nao kupata matokeo. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo vinaendelea kuifanya hii mechi kuwa special, lakini pia na kuwepo kwa msemaji mhamasishaji ambaye msimu uliopita alikuwa upande ule, lakini sasa hivi yuko upande wa Yanga, na hii yenyewe ndio itakuwa mechi yake ambayo yani NBC Premier League inaweka rekodi. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo vinafanya hii mechi kuwa special, lakini bado mechi hii itaendelea kuwa ni unpredictable kwa sababu haijawahi kuamuliwa kutokana na performance ya nyuma. Tumeona msimu uliopita, misimu kadhaa iliyopita, Simba ilikuwa na performance ya kiwango cha juu, lakini matokeo kwa Yanga ilikuwa haipati. Misimu pia iliyopita kuna wakati Yanga ilikuwa ipo kwenye performance wise kiwango cha juu, lakini wanapokutana na Simba ilikuwa matokeo hayapati kutokana na determination. Hizi ni mechi ambazo huwa zinaamuliwa na determination, lakini pia na strategy za makocha ambazo huwa zinaangalia aina ya wachezaji. Kwenye mechi ya Simba na Yanga sio tu kuangalia kipaji cha wachezaji, huwa wanaangalia pia hata tabia ya mchezaji. Yaani kwa sababu huwa mechi zile watu hawaendaji kwenda kucheza, huwa wanakwenda kupambana kucheza mpira.
Kipindi kama hichi ambacho ligi imesimama, pengine ukiwa kama mwanamichezo, mwanasoka, kipi cha kuwashauri wanamichezo wenzako kukifanya ili kuhakikisha kwamba watu wanaendelea kuwa na hamu bado ya michezo?
Kikubwa kwa wana